Are you sad?
Je, una huzuni?
Can we clap our hands for the glory?
Je, tunaweza kumpigia Yesu kwa makofi kwa utukufu wake?
My name is Pastor Bienvenu.
Ninaitwa kwa jina la Mchungaji Bienvenu, Bienvenu Leonard,
Bienvenu Leon means welcome lion.
yaani maana yake karibu simba.
Hallelujah. So I will be short and brief,
Nitakuwa mfupi sana.
and I prepared my preaching in Swahili,
So niliandaa mafundisho yangu kwa Kiswahili
but the Lord will help us.
na Mungu naamini tu atatusaidia.
So, to me, yeah. Okay, sawa, thank you. Mtumwa tusomee Warumi
So we want one person to read the book of Romans.
13:12.
Romans chapter 13 verse 12.
Kwa haraka sana sababu
13:12 Warumi.
yes.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Tusome tena Mathayo 5
Let's read again the book of Matthew chapter 5,
sura mstari wa 13 mpaka 16.
verse 13 to 16.
Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu 5:13 hadi 16, neno linasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiago, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. 16. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Amen.
Leo nimekuja kuongea na watu wawili au watatu.
I just came tonight to talk with two or three people.
Zaidi nimekuja kuongea na wewe Mkristo.
Mostly I came to talk with you, Christian.
Nakuja kuongea na wewe ambaye uliokoka.
You who are saved,
Wewe ambaye ulimpokea Yesu Kristo.
you who received Jesus Christ.
Haleluya. Okay, sawa. Nitapenda unisikie vizuri.
I would like you to follow me carefully.
Nawezekana unijui
It's possible you don't know me,
na mimi inawezekana sikujue.
and also I don't know you.
Na una lengo fulani ilikuleta hapa.
You have a purpose that brought you here,
Unajua sababu gani umekaa kwa hiyo kiti?
and you know the reasons why you are sitting down there.
Unajua sababu gani ulitoka nyumbani?
You know the reasons why you came from your home.
Inawezekana lengo ya watu iko mbili au tatu walio hapa kanisani.
It may be possible there is two or three reasons why people are here today.
Mmoja inaweza kuja, alikuja kwa ajili ya kupoteza muda.
One, I may just came here just to waste time.
Mwingine ni kwa sababu alikosa cha kufanya nyumbani na anakuja kanisani.
And the second one is the one who didn't have anything to do home, just came to church.
Na mwingine alikuja kwa ajili ya Mungu.
And the other one just came to see God.
Ndugu mpendwa katika Bwana,
Brother and sister in Christ,
Biblia inatuambia kwamba usiku inaendelea.
the Bible says the night is continued.
Tuko katika usiku.
We are in the night time.
Japo jua inatoka,
Even the sun is shining,
nitakwambia tuko usiku.
I'm telling you, we are in the night time.
Na dunia iko napitia giza kubwa sana.
And the world is going through very big darkness.
In the deep darkness.
In the deep darkness.
When I'm talking about darkness, means I'm saying about the absence of the light.
Wakati ninapozungumzia giza, Ninazungumzia kwa sababu ya ukosefu wa nuru.
When you see darkness, which is mean there is no light.
Wakati unaona nuru, ina maana ya kwamba hakuna, wakati unapoona giza ina maana hakuna nuru.
I am here to talk to you about the spiritual darkness.
Ninakuja hapa kukuambia juu ya roho ya giza.
You have to know this, my brother.
Unatakiwa kugundua hivi ndugu,
Usually during the night, there is a lot of things happening in the night.
katika usiku kuna mambo mengi sana yanatokea.
Witchcrafts operated in the night.
Vitu za uchawi wanafanya kazi zaidi usiku.
Club night,
Usiku
they open in the night.
maklabu nyingi wanazifungua pia usiku.
The thief come to steal in the night.
Mara nyingi wezi wanakuja kuiba ni usiku.
Demon also, they have more power in the night.
Pia mapepo wana nguvu sana katika giza.
Nitaomba unisikilize.
I would like you to follow me carefully.
Najua niko na dakika kidogo sana.
I know I have just few minutes,
Na watu wengi wako wananisikia hapa.
and many people are listening to me here today.
Tuko napitia giza.
We are passing through deep darkness.
Ndio maana wamoja wamekuja kanisani.
That's why the reason why some are coming to the church, and katika hali ya huzuni,
Very sad. Very sad. He cannot clap his hand.
hawezi hata kupiga na kushangilia makofi yake.
He cannot dance.
Hawezi kupigia Yesu makofi
Because things that is going on in his life are not good.
kwa sababu mambo yanayoendelea katika maisha yake sio mazuri.
And when I'm talking about darkness, I'm talking about sin.
Wakati ninapozungumzia giza, ninazungumzia kuhusu dhambi.
Today, sin is not sin.
Leo dhambi siyo dhambi.
Sin is not called sin.
Dhambi haitwi tena kuwa dhambi.
Good things is not good.
Vitu vizuri havitwi tena kuwa vizuri, na vitu vibaya haviko tena vibaya.
And bad thing is not bad. They switch. The world switch.
Vinabadilishwa. Dunia inabadilisha.
You may sin.
Unaweza kuimba, unaweza kuona, au unaweza kufanya dhambi, unaweza fanya dhambi, lakini dunia wanaweza kukwambia wewe ni mwenye hekima.
You may sin. Sin, fanya dhambi. You may sin, but the world will say you are wise. You may kill somebody, they may say you are strong.
Unaweza kuua mtu na unaweza kusema, wanakuambia wewe ni jasiri.
Dunia iko naenda vibaya.
The world is going another way.
Usifurahi juu uko napata chicken kwa nyumba yako.
Don't be happy just you have a chicken in your house.
Mambo iko vibaya.
Things are not going well.
The devil wants to remove the light from the earth.
Shetani anatamani kuondoa nuru katika ulimwengu.
Means he wants to extinguish the fire of Jesus Christ.
Kwa hiyo anataka kuweza kutenga moto wa kimungu.
He wants to remove the name of Jesus from churches.
Anataka kuondoa nuru ya Mungu kwa kanisa.
Let me talk this in Swahili.
Acha niongee hivi kwa Kiswahili.
Shetani anatafuta azimishe Yesu Kristo mudunia
And Satan has a plan to remove Jesus in the world.
na kuondoa hiyo jina la Yesu ndani ya dunia.
And to remove the name of Jesus on earth.
Lakini Wakristo tuko kama vile hatuoni.
And Christians, we are like, we don't see that.
Acha nikupatie mfano moja tu.
Let me give you one example.
Christmas au hiyo tunaita Noel,
The Christmas, the one we call Christmas,
haiko tena sa Noeli ambayo tunajua ya Biblia.
it's not normally the way the Christmas in the Bible works.
Haiko kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo tena.
Some are not doing that only because of the birth of Jesus Christ.
But leo Noeli, dunia inakuwa inatuonesha Noeli kama vile Santa.
But today, the Christmas, the world are now taking the Christmas like the Santa.
Santa ule baba wa mandevu mingi.
The father we saw with the big beard.
Yes, Christmas inakuwa Christmas tree, hiyo miti wametuonesha,
The Christmas become like a Christmas tree that we saw,
au ma Christmas light, hiyo mataa wametupatia.
or the Christmas light we saw.
Ukiangalia vizuri, wanajaribu kuzimisha hiyo Yesu.
Most of the world want to change and to remove the name of Christ.
Sikiliza, tuko katika giza mbaya,
We are in the deep darkness.
tuko Katika giza mbaya.
We are in the deep darkness.
Kuna makanisa weko na celebrate Halloween ndani ya makanisa.
There is churches. Yes.
They are celebrating Halloween in churches.
Amen.
Sawa? Hallelujah.
Amen.
No, ni ukweli.
Hiyo ni ukweli.
We may laugh, lakini we should be sad on that.
Tunatakiwa kuwa na huzuni kwa hiyo.
It is the church supposed stand and shine the light of Christ.
Ni kanisa. Ni kanisa linatakiwa kuangaza nuru ya Kristo.
But we know Halloween is about dead people.
Tunajua Halloween ni kuhusu watu waliokufa.
We know Halloween is about demon things.
Tunajua Halloween ni kwa ajili ya vitu vya uchawi.
And parents accept to celebrate Halloween in their houses.
Na wengine wanakubali kusherekea hiyo sherehe katika nyumba zao.
Sikia, dunia iko naenda vibaya.
The world is not going well.
Vitu havina mzuri.
Things are not going well.
Tuko katika giza na hatujui.
We are in the darkness and we don't notice that.
Asante.
Thank you.
Acha niende haraka nimalizie.
Let me go fast so I may finish.
Mambo haiendi vizuri.
Things are not going well.
Napenda ongea haraka na nyinyi Wakristo na wachungaji.
Let me just talk fast with you, pastors.
Tufungue macho na tuamke.
Let be careful and watch out.
Nasema tusimame na tufungue macho.
Let's stand up and open our eyes.
Shetani anatafuta kuzimisha vitu mingi.
Satan wants to remove a lot of things.
Makanisa ziko zinafunga siku hizi,
Churches have been closed these days, and we don't know.
lakini hatuone. Mnajua kwamba Waislamu weko natafuta kutawala ulimwengu.
And you guys know that the Islamic State want to take over the world.
Biblia inasema ole kwa ulimwengu, woe to the world,
And the Bible said, woe to the world,
kwa sababu shetani ameshuka na hasira kubwa.
because Satan comes with a lot of anger.
Anatafuta ni nani, anashuka na hasira kubwa akijua kwamba eko na muda mfupi.
He knows that he doesn't have a lot of time.
Natafuta kukwambia sasa, shetani eko natumika very hard more.
I'm telling you today, Satan is working very hard more than anything.
He's working very hard more than before.
Is working, anatumika zaidi na nguvu kuliko zamani.
He's using his last energy.
Anatumia nguvu yake ya mwisho.
The purpose of Satan is not to decorate you.
Mpango wa shetani sio kukufanya wewe kuwa mzuri, sio kukubariki, sio kukufanya wewe kufurahi.
It's not to bless you. It's not to make you happy. He wants to destroy you, to crush you, to finish you.
Anataka kukuharibu, kukulaani, kukumaliza.
He wants to kill the faith that is in you.
Anataka kuua imani iliyo ndani yako.
Listen, we are at the last time.
Tuko katika wakati wa mwisho.
We are at the last time.
Tupo katika wakati wa mwisho.
Church of God, we must stand up.
Watoto wa Mungu lazima tusimame.
Pastors, stop division.
Wachungaji, tuache matengano.
You need to work together to fight the devil.
Tunahitaji kutumika pamoja kumupiga shetani, kumupiga shetani.
To fight the devil. We are at the last time.
Yuko hapo kwa wakati wa mwisho.
Please, Pastor, remember the day God called you.
Wachungaji na wahubiri, mukumbuke siku Mungu alikuita.
The day God called you.
Siku Mungu alikuita.
Remember your call.
Kumbuka wito wako.
Remember the day you said, Lord, I will serve you with all my heart.
Kumbuka siku uliyosema Mungu nitakutumikia na moyo wangu.
Why division among pastors?
Kwa nini matengano kwa wachungaji?
Why division among churches?
Kwa nini matengano ndani ya makanisa?
Why division among churches and Christians?
Kwa nini matengano kati ya makanisa na watoto wa Mungu?
It is the time for the church of God to stand up, to stand up, to stand up and to fight the devil.
Ni wakati ya kanisa la Mungu kusimama wima, kusimama wima, kusimama wima na kumupiga shetani.
Stop to be proud of your church.
Acha kuwa na kiburi juu ya kanisa lako.
Stop to be proud of your church.
Acha kuwa na kiburi juu ya kanisa lako.
My church is big.
Kanisa langu ni kubwa.
My church is big.
Kanisa langu ni kubwa.
I know the word of God.
Najua neno la Mungu.
I am a big pastor.
Mimi ni pasta mkubwa.
Stop those kind of things.
Acha zile vitu.
God does not like this.
Mungu apendezwe na hiyo.
God does not want it.
Mungu apendezwe na hiyo.
He wants the Pure church.
Anataka kanisa takatifu.
He wants the pure church.
Anataka kanisa takatifu.
Holy church.
Kanisa takatifu.
Pastor, servant of God, speak the truth.
Wachungaji, watumishi wa Mungu, ongeeni ukweli.
Speak the truth.
Ongeeni ukweli.
We are at the last time.
Tuko katika siku za mwisho.
We are at the last time.
Tuko katika siku za mwisho.
Stop looking for money on the pulpit.
Acha kutafuta watu pesa kwenye madhabahu.
Pulpit is not a business.
Madhabahu sio biashara.
You need money, go outside and work.
Unahitaji pesa, enda nje huko na kufanya kazi.
This is the place to speak the truth.
Hapa ni mahali kuhubiri ukweli, kuongea ukweli.
To speak the truth. Condemn sin.
Mungu anasema
Call sin by its name. Ita zambi kwa jina yake.
call things by its name.
Church.
Kanisa, kanisa, nataka niongee na wachungaji.
Church. I want to talk to pastors. Remember, if you don't prepare the church of God,
Kumbuka, kama auandae kanisa la Kristo, utahukumiwa, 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 utahukumiwa.
you will be condemned. You will be condemned. You will be condemned. You will be condemned. Prepare the church of Jesus.
Tayarisha kanisa la Kristo.
He is about to come.
Yuko karibu kuja, yuko karibu kurudi.
He's about to return. The church does not belong to any pastor.
Kanisa haliko la mchungaji yeyote.
I repeat it again.
Narudilia tena, kanisa
The church does not belong to any pastor.
sio la mchungaji yeyote.
The church belongs to Jesus.
Kanisa ni la Yesu Kristo.
The church belongs to Jesus.
Kanisa ni la Yesu Kristo.
I said the church is for Jesus.
Ninasema kanisa ni la Yesu Kristo, na ni yeye peke yake ambaye alikufa msalabani, ambaye alikufa msalabani, alipeana maisha yake juu ya kanisa.
He is the only one who died on the cross. Who died on the cross. He gave his life to his church. Be careful on what you are preaching.
Kuwa makini na ile unahubiri, ukuwe makini.
Be careful. Church, the judgment of God is coming.
Kanisa, hukumu ya Mungu inakuja.
Servant of God, the judgment of God is coming.
Watu wa Mungu, hukumu ya Mungu iko na kuja. Hallelujah.
We need to be afraid on the last time.
Lazima tukuwe na uoga wa wakati tulio nao wa mwisho.
Nasikia huzuni sana.
I'm so sad.
Nasikia huzuni sana.
I feel sad.
Ukaona vile kanisa iko inaenda leo.
When you saw the way the church is going, it's very sad.
Ni huruma sana. Ni huruma sana.
Very sad.
Hata wachungaji wanakuwa wanafanya divorce.
Even pastors are doing divorce.
Ni aibu sana.
It's a shame.
Unajua mwanamke alidivorce
And you know this woman was divorced.
na anakuja kwako anapata boyfriend unambariki kanisa.
And he came to you, he get a boyfriend, you place him in your church.
Laana kwako pastor.
That's a curse to you.
Laana kwako.
That's a curse to you.
I know you may not like my preaching, but I have to say.
Nafikiri unaweza haupendi kupenda mahubiri yangu, lakini lazima nikwambie ukweli.
No, it's over.
Imekwisha.
It's over.
Imekwisha.
If you don't know how to speak the truth on the pulpit, stay home.
Ikiwa haujue ukweli, jinsi ya kuongea ukweli kwenye madhabahu, ingia, bakia nyumbani.
Stay home. I say, stay home.
Bakia nyumbani.
God is looking for somebody who can speak the truth to his church.
Mungu anatafuta mtu mwenyewe anaweza kuongea ukweli kwa kanisa.
God is looking for somebody who can prepare his church.
Mungu anatafuta mtu ambaye anaweza kuandaa kanisa lake.
Listen to me, men of God.
Sikilizeni watu wa Mungu.
God has the power.
Mungu ana nguvu.
God has the power.
Mungu anazo nguvu.
God has everything.
Mungu ana kitu, ana vitu vyote.
He wants to bless you.
Ana uwezo wa kukubariki.
He wants to bless your church.
Anataka kubariki kanisa lako.
He wants to anoint you more.
Anataka kukupaka mafuta zaidi.
The problem is you are not available.
Lakini tatizo ni kwamba hauko tayari.
You are so busy.
Uko busy.
You don't have a time to pray.
Hauna na muda wa kuomba.
Pastor, man of God, servant of God, it is the time to wake up.
Pastor, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, ni wakati wa kuamka, wa kuamka.
To wake up. Wake up, pastor.
Amuka mchungaji, amka mchungaji, amka mchungaji, amka mchungaji, amka mchungaji, nenda angaza.
Wake up, pastor. Wake up, pastor. Wake up, pastor. Wake up, pastor. And shine. The Bible says you are the light of the world.
Biblia inasema wewe ni nuru ya ulimwengu, wewe ni nuru ya ulimwengu.
You are the light of the world. Shine.
Angaza, angaza.
Shine. There is the power of God in you.
Kuna nguvu ya Mungu ndani yako.
There is more anointing in you, pastor.
Kuna nguvu ya upako wa Mungu ndani yako, mchungaji.
Speak the word of God.
Ongea neno la Mungu.
Teach the church of God.
Fundisha Kanisa ukweli wa Mungu, Kumtii Mungu, Kumtii Mungu, Kumtii Mungu.
To obey God. To obey God. To obey God. Teach your people how to pray.
Afundisha watu kanisani jinsi ya kuomba, afundisha watu jinsi ya kutubu, fundisha watu jinsi ya kumpenda Mungu, fundisha watu jinsi ya kukimbia dhambi.
Teach your people how to repent. Teach your people how to love God. Teach your people how to run away from sin. That's why you are a pastor.
Na ndio maana uko mchungaji, ndio maana uko mchungaji.
That's why you are a pastor. That is your call.
Hiyo ndio wito wako.
Don't forget, you are a servant of God.
Usisahau, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Don't forget, God called you.
Usisahau Mungu alikuita.
Don't forget, God trusts in you.
Usisahau Mungu alikuamini.
That's why he give you a church.
Ndio maana unakupatia kanisa.
May the Lord help us and bless us in Jesus Christ's name.
Na Mungu atusaidie na atubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Thank you, Pastor.
Thank you. Wow.